Na moja kwa moja tunaelekea kwenye sekta ya madini. Shinyanga. Mkuu wa wilaya ya Shinyanga mkoani Shinyanga Johari Samizi amewapongeza wachimbaji wadogo wa madini wa mgodi wa Mwakitolyo namba 5 wilayani humo kwa kununua gari la kusafirisha majeruhi wanaopata ajali mgodini hapo. Tupate taarifa zaidi. Kauli hiyo imetolewa katika hafla ya kupokea gari la kusafirisha majeruhi wanaotokea katika mgodi huo na kusema kuwa hatua hiyo itasaidia kuwafikisha hospitali kwa wakati na kuwashauri wachimbaji hao kuendelea kuchangia shughuli za maendeleo wilayani Shinyanga.
Nashukuru sana ndugu zangu wachimbaji. Unapogusa afya na elimu umegusa mtu moja kwa moja. Sisi sote hapa tunatembea sasa hivi tuna afya njema, lakini kuugua ni sehemu ya maisha yetu ya kila siku. Lakini kuna wakati unafika mtu anatakiwa kupata rufaa au kukimbizwa katika huduma zaidi kulingana na mazingira yetu haya na magari ya kubebea wagonjwa hayapatikani, mkaona ni jambo jema tuweze kupata gari la wagonjwa. Gari hili litabaki hapa Mwakitolyo kwa ajili ya wana Mwakitolyo wote. Na ndio maana bajeti inayoanza mwezi wa 7 kila karasha litatoa shilingi 50,000.
Meneja wa mgodi mdogo wa Mwakitolyo namba 5 Leonard Waziri amesema baadhi ya wachimbaji wamekuwa wakipoteza maisha kwa kuchelewa kupata usafiri wa kuwafikisha hospitalini, huku akiomba serikali kuimarisha mazingira ya sekta ya madini ili kukuza uchumi wao na taifa.
Tumekuwa na tukipata ajali mbalimbali za wapendwa wetu pale mgodini wakiwa kazini. Tumekuwa na wakati mgumu baada ya kuwaokoa watu wale, kuwatoa kule chini ya ardhi kuja juu, hivyo kuchelewa kuwafikisha katika matibabu. Kwa mwaka jana tu tuliowapoteza kwa sababu ya kuchelewa, tumepoteza watu wawili, lakini pia mwaka huu tu tumepoteza mtu mmoja. Baada ya uzalishaji kupatikana, tuliazimia kununua gari hili ili kuondoa changamoto hiyo.
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya Shinyanga Edward Ngelela amewakumbusha wachimbaji wa madini kuendelea kulipa kodi kwa wakati ili kupata maendeleo yanayotakiwa.
Hili ni jambo la kuigwa na tunaomba na maeneo mengine mfanye mambo kama haya. Tutahakikisha tunawaunga mkono kwa namna yoyote ile ili muweze kuendelea na mambo haya yasikomee hapa.
Hii ni STV.
Siku hizi wazazi wangu wasumbuki tena kupata habari za uhakika, kila kitu ni kiganjani tu.
Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi. Hata mimi. Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi.
Ni kweli mambo yamerahisishwa, kila kitu ni kiganjani. Kutoka STV Online Media. STV Online Media, habari kwa uhakika. Tunapatikana makao makuu mjini Bariadi, mkoa wa Simiyu. Mkoa wa Simiyu.